Yes, mambo vipi? Ikiwa ni siku nyingine tena ya Alhamis, tunakutana hapa Mbayu TV kwa ajili ya kudadavua zile habari za entertainment ambazo zimemake headline kwenye mitandao ya kijamii. Majina yangu kwa hisani ya wazazi naitwa Ezra Maridadi. Kumekuwa na taarifa nyingi sana kutokea kule Plus One, ikiwa namaanisha kutokea Amerika, ambapo taarifa zaidi ambazo zinamhusisha msanii wa muziki wa kufoka foka, nikiwa namaanisha Sean Combs almaarufu kama Diddy. Kuna mashtaka tofauti tofauti ambayo yamefunguliwa katika mahakama ya shirikisho nchini Marekani kwa makosa ya ulaghai na biashara ya ngono ambayo yanamhusisha Sean Combs. Ikumbuke tu wakili mtetezi wa waathirika wa matukio hayo Tony Buzbee amethibitisha kuwa orodha ya wanaodaiwa kuwa washirika wa msanii wa Marekani Diddy Combs anayetuhumiwa kwa makosa ya unyanyasaji, ulaghai na biashara ya ngono inatazamiwa kutajwa hivi karibuni. Huku katika hatua nyingine ya kesi zinazomkabili Diddy nazo pia zinatarajiwa kutajwa hivi karibuni. Na Diddy hivi sasa bado yupo katika gereza la Metropolitan huko Amerika. Vile vile wakili huyo ameongeza kuwa kwa sasa ana mpango wa kuwasilisha kesi hizo katika majimbo kadhaa kwa muda wa siku 30 zijazo, na ameahidi kufichua majina hayo baadaye. Pia amethibitisha kuwa nusu ya walalamikaji ni wanaume na kwamba mashambulizi mengi yanayodaiwa yalifanyika New York, California, Georgia pamoja na Florida. Lakini ikumbuke kuna taarifa nyingi sana ambazo zimekuwa zikizuka ama zikishika sana vichwa vya habari ulimwenguni kote kwamba kuna baadhi ya wasanii kutokea Afrika pia ambao walikwenda kwa Diddy, na inafahamika kwamba Diddy ni mtu ambaye amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kufanya party, nikiwa namaanisha zile party ambazo anakutanisha watu mbalimbali, watu maarufu hususan wasanii. Sasa kutokana na party hizi hapo kwamba kuna maneno ya chini chini yamezuka kwamba wasanii wengi ambao wamekuwa wakienda katika party hizo za Sean Combs wamekuwa wakifanyiwa pia vitendo vya udhalilishaji. Wakili Tony Buzbee amesema kwamba hivi karibuni watakuja na majina ama listi nzima ya watu ambao wamehusika katika unyanyasaji ambao umefanyika na Sean Combs, ikiwemo wale wote ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine kufanyiwa vitendo vya ulaghai. Wamehitajika kwenda kutoa taarifa kwamba walihusika katika matukio hayo na kwamba waweze kujitokeza ili mashtaka hayo yaweze kuthibitishwa moja kwa moja kwamba hao watu wanahusika kwa namna moja ama nyingine. Na hayo yote yanakuja baada ya Diddy mwenye umri wa miaka 54 mashtaka yake ambayo yanaendeshwa katika mahakama ya shirikisho nchini Marekani kwa makosa mbalimbali ikiwemo biashara ya ngono. Lakini ikumbukwe msanii huyo Sean Combs amekanusha mashtaka hayo yote ambayo yanamkabili. Lakini shirikisho la mahakama ya mashtaka ya Amerika limekanusha kumpatia dhamana Sean Combs, na wamesema kwamba ataendelea kuwepo katika gereza hilo la Metropolitan huko Los Angeles. Na moja ya video ambayo imekuwa ikitembea zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni video hii hapo ambayo unaiona hivi sasa. Ni video ambayo ikionyesha baadhi ya vitu ambavyo jeshi la polisi la Amerika limeweza kuvikuta katika nyumba ya Diddy ikiwemo mafuta. Lakini vile vile ikumbukwe kuna video ambayo imevujishwa siku za hivi karibuni, video ambayo ikionyesha baadhi ya vitu ambavyo Sean Combs amekuwa akivifanya. Moja ya video ni hii hapo ambayo unaiona hapo, ni video ya kitanda kimoja kikubwa sana ambacho kimekutwa katika nyumba ya Diddy. Kitanda ambacho kinakadiriwa urefu wake ukiwa ni mkubwa mno, mkubwa mno. Sasa kwa mtu wa kawaida kama unaweza kujiuliza kitanda kikubwa kama hicho hapo kwa mtu kama P Diddy afu anaalika wasanii mbalimbali nyumbani kwake, kinakuwa na uhusiano gani? Jambo la mwisho zaidi ni kwamba wakili Tony Buzbee amesema kwamba, namnukuu, amesema wakili Tony Buzbee ameviambia vyombo vya habari kuwa majina hayo yatawashtua. Wakati akitangaza kesi mpya zilizofunguliwa dhidi ya msanii huyo kwa niaba ya waathiriwa 120 wanaodaiwa kunyanyaswa kingono na Diddy, amesema kuwa siku itakuja ambapo tutataja majina mengine isipokuwa Sean Combs na kuna majina mengi. Amedokeza na kusema kwamba majina hayo yatawashtua. Tuandikie hapo kwenye comment unahisi ni majina gani ambayo wewe unahisi yatatajwa, au majina gani ambayo wakili Tony Buzbee Amesema kwamba yatawashtua. Nahisi ni majina gani kati ya majina hayo ambayo yatawashtua watu wengi kwenye hiyo listi ya Tony Biz ambayo anatarajiwa kuitaja hivi karibuni? I go by the name EZRA Mr. Featherweight. Nyuma ya kamera yupo Echibira Kibena, nikiwa namaanisha Johnny Joe ambaye anahakikisha kwamba mng'ao hapo unaopata picha ngavu, picha maridadi kabisa unazipata. Kwa hiyo ni shughuli nzima ya mzee mzima Johnny Joe. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, nikiwa namaanisha pale Instagram tunapatikana kama Mbayu TV, lakini vile vile hapa YouTube tunapatikana kama Mbayu TV. Big time.